MUNIWO TV inakuletea matokeo ya nguvu ya maneno.
Karibu msikilizaji wa MUNIWO TV na karibu na wewe mtazamaji wa MUNIWO TV. Tuendelee na somo letu ambalo siku ya leo linafikia ukingoni, nalosema matokeo ya nguvu ya maneno. Na siku hii ya leo tuendelee na sehemu ile ya saba inayozungumza jinsi ya kusema vizuri. Baada ya kujifunza hayo yote, naomba tujifunze sasa jinsi ya kusema vizuri. Maneno yakitamkwa vizuri yana mafanikio makubwa katikati ya wanadamu. Tujitahidi kuwa na hofu ya Mungu katika maisha yetu yote. Tufikiri kabla ya kusema. Tufikiri kabla ya kusema. Kuna watu wanasema tu, lakini hawafikirii kitu cha kusema kwanza. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza hivyo, kujifunza kuzungumza, kufikiri kabla ya kutenda. Na tunaposoma tunaona katika Zaburi ile ya kwanza, tunaona kwamba neno la Mungu linasema kwamba tusikae barazani pa wenye mizaha. Tusikae barazani pa wenye mizaha. Zaburi ya kwanza inazungumza hivyo. Kwa hiyo unapaswa kufikiri kwanza kabla hujasema lolote. Tutumie lugha isiyomkwaza mtu yeyote. Tujitahidi sana lugha yetu tuipime kwa mawazo ili tusimkwaze mtu mwingine. Tuchunge ndimi zetu ili badala ya kutoa laana tutoe baraka. Kumwomba Mungu hakuna katika matamshi. Tujifunze kuwa wasikilizaji. Na wewe nakushauri siku ya leo, jifunze kabisa kuwa msikilizaji zaidi kuliko msemaji. Maana maneno mengi yanaleta wingi wa makosa. Maneno mengi yanaleta wingi wa makosa. Naomba tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 hadi mstari ule wa 22. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Na niombe tu utasoma mwenyewe kwa sababu ya muda, nikupe huo mstari, na Warumi sura ya pili mstari wa 13 pia utasoma mwenyewe. Kusema vizuri ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Maneno yaliyotamkwa vizuri yanaleta faraja na furaha kwa mtamkiwa na yanakuwa ya kudumu na hayana majuto. Wokovu katika Yesu Kristo unasaidia katika kutamka maneno vizuri. Aliyeokoka hapaswi kutamka maneno vibaya, anapaswa kutamka maneno vizuri. Kujazwa Roho Mtakatifu ni njia muhimu ya kutamka maneno vizuri. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, tutasema vizuri na tutasemea wanadamu wenzetu vizuri. Kutambua mateso na maumivu ya wengine ni njia mojawapo ya kutusaidia kusema nao vizuri ili tuwatie moyo. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3. Utasoma mwenyewe kutokana na muda. Tujitahidi kutamka baraka. Jitahidi sana katika maisha yako kutamka baraka kuliko kutamka laana. Kuwa mwepesi wa kusamehe na kuachilia wale ambao wamekukosea. Katika sala ya Bwana tunaisoma katika Mathayo 6:12. Ili tuseme vizuri, tuombe Mungu atupe hekima na pia Atupe namna ya kusema vizuri. Tumwombe Mungu aweke ulinzi katika vinywa vyetu, aweke ulinzi katika vinywa vyetu, ili maneno tunayosema yakazae matunda kwa watu wengine. Zaburi ya 141 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 141 mstari wa kwanza hadi wa tatu, kuna maneno yanasema kwamba Mungu aweke mngojezi katika vinywa vyetu. Ni muhimu kulinda matamshi yetu. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa tano na ule wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa tano na wa 14. Kukubali na kuridhika kuchunguzwa na Mungu katika matamshi yetu, katika maisha yetu yote ni njia mojawapo ya kusema vizuri. Zaburi ya 139 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu akubariki mtazamaji wa MUNIWO TV katika mwisho huu wa somo ambalo tumepita nalo, na nikualike sasa kwa kipindi kinachofuata. Tumeshamaliza hatua zote saba au sehemu zote saba, lakini nikualike sasa kipindi kijacho kwa ajili ya maombi. Tutaomba toba, na wakati wa maombi pia tutafuta maneno tuliyosemewa, na tutaendelea kumwomba Mungu ili tufanyike watoto wa Mungu wanaotamka vizuri na watoto wenye baraka. Na hapa nitataja namba zangu ili pia uandae na sadaka yako itakayoweza kukusaidia katika kufuta maneno ambayo yametamkwa kinyume chako. 0654012268. Narudia 0654012268. Hiyo ni Yas by Yas, lakini namba ya Voda ni 0754480661. Hii ni ya M-Pesa. Naomba nirudie tena 0754480661. Utatuma sadaka yako humo ukisindikiza maombi yako ya kufuta maneno ambayo yameathiri maisha yako, na jina litatoka Ismael Elisa Salehe. Mungu akubariki, na tutakapokutana tena tunaingia moja kwa moja kwenye maombi. Mungu akubariki. Amen.